Ajipime sana. Saa hii ukora mingi, Wakenya wako tayari kutanganya tanganywa hapa na ukora, siasa ya pesa nane. Eh? Wale wanaharibia rais. Na nimesema kila mara ukienda huko unaongea. Wakalenjin saa hii imefika wakati mnanyamaza. Mkienda kutusiana kutusiana, mkituma hata rais akituma akina Farouk Kibet kwa mtafutie kura hakuna. Hata akitoa pesa mingi wanasema hiyo ni ya serikali, ametoa yeye wapi? Ni kuharibia rais. Nilisema jana, ukiwa mgonjwa wewe ni mganga, unatafuta mganga mwenzako anakutibu, sio wewe unajitibu. So ukituma watu waende kukutengenezea kura hapo nje ni ngumu sana. Ground iko mbaya. Watu kama sisi na wengine wale wako hapo nje, wengi wako wazuri, wanapendwa. The new aspirants ndio watu wanaweza sikiza, lakini hao watu wengine ukitumatuma wanakuharibia kura. Hakuna mtu anapenda Farouk Kibet, hakuna mtu anapenda Cheruiyot, hakuna mtu anapenda wengine wengi wengi hapa nje. Sitaki kuwanemu, wanipende wasinipende, hiyo ni kweli ya Mungu. Ukiweka mimi na Farouk Kibet Kenya mzima, si watu wanapenda Kassim Joy. Ukiniweka na huyu Wetangula na watu wengine, si watu kila pahali inaenda, hata Kikuyu, hata huko Kirinyaga, Kagio nilienda huko, watu wanajua ni Kassim Joy. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, wengi wabunge sana sana upande ya Mount Kenya, wale walimuimpeach walikuwa wanataka hii kiti namba 2 iende pahali ingine, hawakuwa wanataka hii kiti irudi kwao. Ni baadhi mtu kama mimi nikiwa ng'ambo nilikuwa nasema Abraham Kithure Kindiki, Abraham Kithure Kindiki, Abraham apewe. Wabunge wengi wako parliament walikuwa wanataka hii kiti namba 2 iende kwingine na sio kwa Mount Kenya. Ni bahati tu ndugu yangu Kindiki akapewa hii kiti, na watu wa Mount Kenya wanafaa kushukuru sana, wasikilie Kindiki kabisa. Hii kiti ilikuwa imeenda. Wabunge wengi hata wale wa Mount Kenya walimimpeach Gachagua, walikuwa wanasema hii kiti iende kwingine. Ikakuwa ni bahati na mimi nikapiga, mliona napiga kelele kila mara kila mara. Kindiki akapewa, na sio ati alichukua kiti ya Gachagua, hapana. Kama sio yeye amungekuwa na hii kiti. Saa zingine shukuru Kindiki anashikilia hiyo kiti. Udanganyifu iko mingi, nimeenda kwa environment mingi ndio. Hawa wabunge wengi ni wakora na wengi hawarudi wa Kenya. Most of these member of parliament wanaenda nyumbani. Even most elected leaders kama magovernors na masenators hawaendi, hawarudi. Wengi ni wakora na wengi ukiangalia tabia yao ni waizi, thieves, notorious thieves. Mimi kama Kassim Joy mwenye niko mwaminifu. Environment zingine wakati nataja Kindiki kuwa yeye ndiye atakuwa the 60, watu ukasirika sana. Nataka kuambia watu ukweli, wacha kutanganya Moses Masika Wetangula kuwa yeye atakuwa the 60. Western yote Natembeya ameunganisha watu kuliko mtu yeyote. Wengi unaona Wakikuyu walisimama nyuma ya mtu yao candidate former President Uhuru Kenyatta. Wote Wajaluo wanga wanasimama na mtu yao, hata hao Wakamba, very few individuals. Wakalenjin wanasimama, unaona Gideon wameungana na Gideon Moi. Waluhya wengi wanamangamanga, yani kumangamanga. Unakuta kijana Malala ako kwingine, Natembeya ako kwingine, Musalia Mudavadi na Wetangula wako upande yetu, Eugene Wamalwa ako kwingine. Yaani Waluhya wakuangi na umoja, wanamangamanga hapa na hapa, sio kama watu wengine. Ila kitu iko Western saa hii, wave iko kwa Natembeya. Sasa niulize Wakenya, ni seti hao wabunge kutanganyana ati Wetangula atakuwa T60 na tuko na deputy president ambaye ni Kindiki, na nitasema rekodi yake vizuri. Wetangula atakuwaje president? Wetangula nimeangalia age yake, ako 69 years, born in 1956 September 13th. September 13th 1956, ako 69 years. 2032 Wetangula atakuwa 77 years. Atakuwa president ya nani? Tuongee ukweli. Atatoa wapi kura? Hata kwao wenyewe Waluhya wenyewe waelewani. Na Natembeya ako na nguvu kuliko ye. Hii wabunge aenda kudanganya Wetangula, museme ukweli. Na wengi ndio nimesema ni kuharibia rais kura. Kindiki ataenda wapi? Kindiki sio Mkikuyu. Kindiki ni Mtharaka-Nithi, pahali maskini sana. Ni kabila ingine. Ni ile tu watu kusema wanatoka hiyo mlima iko karibu, hapana. Sasa mkisema ati Wetangula kila pahali mkienda mnatanganya ati Wetangula atakuwa ati 60, kutanganyana watu. Atatoa wapi kura? Mbona utanganya na kuharibia Kindiki? Ukweli ya mambo, unajua udanganyifu ina hii mingi. Hao wabunge wengi wanaenda nyumbani. Wale wanasema hey, Wetangula atakuwa. Wewe mwenyewe hujui kama utarudi parliament tena. Na ndio mimi naambia watu washike kura, wafukuze waizi. 85% ya hao wabunge nini elected leaders, senators, governors waende nyumbani. Sababu ni waizi tupu. Kuiba kuthrough contractors ya mabarabara. Hii CDF nilisema ingekuwa kama America ama wapi system, pesa yote ni seti ya bursaries, president apewe bursaries, ati governor anapewa bursaries kwa bunge. Hii vitu yote weke kwa Ministry of Education ndio tufunike wizi, masomo ikuwe free. Unaona? So udanganyifu iko hapa. Wetangula akienda pahali anafikiria wanamdanganya atakuwa sasa 77 years. Kindiki ataenda wapi? Kindiki ndiye ndio deputy president ya nchi. Na anataka kuambia watu, mimi kama rafiki ya Kindiki, wale vijana mnapita pita kupayuka payuka, including huyu Farouk Kibet, aka kijana Cheruiyot, wengine hata kutoka Kisii, wengine kila pahali, ati the 60 atakuwa ni Wetangula. Wacha kutanganya Wetangula. Wetangula hata mimi mwenyewe pahali ninakanyaga niko famous combined na Musalia na wengine, napendwa kama pesa. Hivi ndio vile itakuwa. Msione Kindiki akisema fire, fire si fire. Noma si noma, mufikirie ni hivyo. Kindiki ukiangalia kwa hii record, huyu ni president, ako na PhD, ni daktari ndio. Tuko na Wetangula, Matiang'i, Kalonzo, huyu Gachagua. Kati ya hao watu ni yeye tu profesa. Na anajua na anasoma. Profesa Abraham Kithure Kindiki anaanzia milioni 6 votes. 2027 mimi ni semeji ya Wakikuyu. 2027 tukimaliza na uchaguzi. Wachana hii watu kusema Wetangula atakuwa president, alafu kijana ingine kutoka Kiambu hapa Kiambu akuwe deputy yake. Hiyo udanganyifu peleka pahali mnapeleka. Sisi ni watu wakubwa, tumejua siasa. Ati Wetangula atakuwa rais, alafu deputy yake atatoka hapa Kiambu, mbunge ingine. Ukora. Hivi ndio ilivyo. Noma si noma, na anawaambia hata huyu Rigathi Gachagua hawezi akasema tukimalizana na uchaguzi ya 2027 Wakikuyu jamii yote yote masemeji watakaa nyuma ya Profesa AKK. Na nimesema na mtakuja kusema hii wote, komera komera hashtag asubuhi na mapema ndani ya Kindiki. Wameru, Waembu, Watharaka-Nithi pamoja na Wakamba. Wakina Kindiki hapa wanapakana na Kitui huko Mukothima. Wakamba wote wanapenda Kindiki. Kindiki hana skando. Kindiki hana skando ya wizi. Ni mtu Mkristo mwaminifu, hata hana mpango ya kando, anapenda bibi yake Joyce, that's it. Ni mtu ako na record straight. Mtu muungwana. North Eastern wanapenda Kindiki kama pesa. Akitaka kulala Mandera analala. Watu wengine hawezi kanyaga huko. Mandera, Wajir, Marsabit, Garissa. Coast wanapenda Kindiki sababu ya uzuri yake. Unaona hii empowerment na ni mtu mzuri. Rift Valley hao wakale wote niwaambie siri moja, wanapenda Kindiki kama pesa. So unaona Kindiki anaanzia more than 6 million. More than 6 million yako nayo. Wetangula ako na nini?
Western iko kama 4 blocks, kila mtu ako kivyake, kila mtu ako kivyake, hawakai pamoja na hawajai kukaa pamoja. Ni watu tu wamesambaratika, wako hapa, wako hapa. Hiyo ni tabia yao, hawakui kama na ni wengi Kenya hii wahesabika, wanaweza kuwa hata namba moja population wise, ni watu hawakai pamoja. So msikuje hapa hii wabunge tumechagua mtani. Unajua hata wakati wa Uhuru Kenyatta, the last general election na Raila alitanganywa akaletewa mshosho. Hata kiti cha gavana Nairobi ingekuwa huyu kijana ya timu Wanyonyi angechukua, akachanganyikiwa namna hii, ikaenda hivyo sababu ya tamaa. Raila angekuwa president kitambo. Ile kitu inasumbua Raila Amolo Odinga ni pesa. Anapenda pesa kuliko power. Pesa tu kwa akili yake. Angekuwa ni mtu anapenda power, angekuwa rais. Uhuru alimtanganya 2017, baada ya hiyo kura haikuhesabiwa, ilienda hivi Maraga kanalify. Hakuna uchaguzi, huyu mzee ameshindwa since 2007. Ile iko anapenda pesa. Hata Moi alisema Wajaluo unatanganywa tu pesa kidogo, pesa 8. You give up. Ile kitu inasumbua na nimeambia record mpaka miaka na milele. Papa Raila Amolo Odinga anapenda pesa kuliko power. Angekuwa rais. So wakati huo unaona watu wakina Kimani Kanini Kega na wengine walikufa na Raila. Kila mtu hata akapeleka Raila kwa nyumba yake, lakini walipoteza viti. Walipoteza ni ile bahati tu ya ukabila ndiye akakuwa nominated Iyara. Walipoteza viti. Hivyo ndiyo itakuwa. Watu wengi wanasimama yeye Wetangula nini, lakini ikifika wakati wa kura watatupwa nyumbani. Ukweli nastahili kusema wengi, hata nikirudi nyingi jana ya Kibera naona anatusi watu takataka, huyu Olero anaenda nyumbani, huyu Charango arangata hapa anaenda nyumbani. Kimani Ichung'wah Semechi hakuna kura, kwenda ataenda unless apewe kama CS. Akisimama ni nyumbani. Kuna wengi hata wale upande ya Gachagua wataenda nyumbani, Ukambani wataenda nyumbani. Kuna watu wengi. Hii kama ya Nairobi Sakaja asubuhi na mapema baba anamnyorosha. Mwenye atasimama Embakasi ajiandae kabisa. Wananchi wa Jaluo wote wanasema ni mimi. Ground inasema ni Kassim Joy. Baruya wote wanasema wewe umetetea hii nchi siku mingi, ni Kassim Joy. Msemo kweli. Na mimi nitachukua asubuhi hii Embakasi. Mwenye atasimama na mimi ajipime sana. Saa hii ukora mingi. Wakenya wako tayari kutanganya tanganywa hapa na ukora, siasa ya pesa nane. Wale wanalipia rais. Na nimesema kila mara ukienda huko unaongea. Wakalenjin saa hii imefika wakati mnanyamaza. Mkienda kutusiana, mkituma hata rais akituma akina Farouk Kibet kwa mtafutie kura hakuna. Hata akitoa pesa mingi wanasema hiyo ni ya serikali, ametoa yeye wapi? Ni kuharibia rais. Nilisema jana ukiwa mgonjwa wewe ni mganga, unatafuta mganga mwenzako anakutibu, sio wewe unajitibu. So ukituma watu waende kukutengenezea kura hapo nje ni ngumu sana. Ground iko mbaya. Watu kama sisi na wengine wale wako hapo nje wengi wako wazuri wanapendwa. The new aspirants ndio watu wanaweza sikiza. Lakini hao watu wengine ukitumatuma wanakuharibia kura. Hakuna mtu anapenda Farouk Kibet. Hakuna mtu anapenda Cheruiyot. Hakuna mtu anapenda wengine wengi wengi hapa nje. Sitaki kuwanemu. Wanipende wasinipende, hiyo ni kweli ya Mungu. Ukiweka mimi na Farouk Kibet Kenya mzima, si watu wanapenda Kassim Joy. Ukiniweka na huyu Wetangula na watu wengine, si watu kila pahali inaenda, hata Kikuyu, hata huko Kirinyaga, Kagio nilienda huko, watu wanajua ni Kassim Joy, Kassim baby. Inakuwa ni hivyo. Lakini ukitumia hao wabunge wakutafutie kura ni ngumu sana sana. Sababu hao wabunge wanaenda nyumbani. Hao wabunge hawana kura yao wenyewe. They are going home. They are going home. Kwa majenzi ndio wameungana ndio. Lakini majenzi wengi kama ni wale majenzi kutoka Rift Valley watapigia Ruto kura. Majenzi ingine kutoka Luo Nyanza, ikiwezekana kama Raila atasapoti president vizuri, wanaweza pigia rais. Itategemea, sio majenzi yote. Ikifika wakati wa kura watu huenda na ukabila. Kenya hawachakuwa pamoja.
Wale maGen Z watagange against ni watu wa Central sana sana watapigia Ruto kura. Hiyo ni kweli, lakini rais aanze kuengage na maGen Z kutoka kabila zote. Aanze kuengage hao watoto ni wengi. There are so many, there are many. Hii raundi wakati mwingine hawakuwa wanapiga kura, lakini this time vile naona wameungana sana hao maGen Z. So tusitegemee kuwa hao wanasiasa ndio watatafutia rais kura. Hapana. Hapana, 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 hapana. These are the losers, they are going home. Hiyo ni ukweli ya mambo. Ukweli ya mambo. So maneno ya Wetangula sahau. Uhuru Kenyatta alikuwa president akiwa 51, 50s. Ruto amekuwa president akiwa 50s. Wewe 32, 32 utakuwa 77, utakuwa Kindiki ndiye atakuwa. Alafu Kindiki akichukua PS Omolo, huyu mcharuo mzuri, Raymond Omolo, hiyo chaguzi imeisha. Alafu the first, na nimesema na alimshika kichwa hivi, the first Luo president atakuwa ni mtoto yangu Babu Owino. Nikitoka Amerika kuja kushika kuona kaburi ya mamangu vile nilisuiliwa, tukakuwa na Charango na Babu nikamwendosi. Na ndio hivyo akakuja kutangaza na kuambia kiti cha ugavana. Na vile mimi najua na nilimwekea mkono, huyo ndio atakuja kuwa the first Luo president. The first Luo president Kindiki akimaliza. Na take my words, Kindiki ndiye atakuwa the sixth president sababu numbers ziko. Kindiki anapendwa kuliko mtu yote na ako na support kutoka the mountain, kutoka Ukambani, kutoka kila pahali vile nimehesabu. Hiyo hata sio kitu ya kuuliza, unajua hivyo. Baada ya 2027 hata Gachagua mwenyewe semeji atasupport Kindiki. Hiyo ni kitu iko. Mtu sasa Gachagua sasa, Gachagua anasikia vibaya sababu ya rais alimfuta kazi, lakini sio ati anachukia Kindiki, anapenda Kindiki. Matiang'i wetu anapenda Kindiki. Ushaona akiongea kuwa Kindiki ni mtu mzuri sana. Kindiki ndio the best na ni kabila ndogo kutoka Tharaka, sio Mkikuyu. Watu waseme Mkikuyu Mkalenjin akimaliza Mkikuyu aende Mkalenjin, hapana. Hii ni kabila ingine, ni kama Wakuria na sisi na Wakisii, watu tofauti. So ndio hiyo maneno ya ati Wetangula, Wetangula penye huko, kunywa maji upumzike, breathe in out, breathe in out, maana uwezi ukakuwa hata rais ya Jamhuri ya Kenya, hata Natembeya ako far away, Natembeya ni ana control Western. So hii siasa wabunge kukutanganya na hawa wabunge tunawatuma nyumbani ni siasa duni, ni siasa haina msingi. Siasa haina msingi. Maneno ya Wetangula maneno yake inaisha. Hii kiti yako kama namba 3 ya national speaker ndio hiyo itakuwa mwisho. Kitu ingine ati amejipanga kutanganya. Sasa 77 years. Wetangula mwenyewe nani atampigia kura? Mimi nikisimama hapa nje watu waseme wewe na Cosmo Choy, hebu simama tuone nani anapenda. Si watu wanasema ni Cosmo, mtu mzuri. Hii ukorokoro ya udanganyifu sisi hatutaki. Na watu waheshimu Kindiki. Huwezi kuambia mtu na uko kwa serikali na unataka kura ya Mount Kenya, unataka kura ya Wameru, Waembu, Tharaka Nithi, unaenda unasema Atarani, unaenda Western unaambia watu ati hii kiti ya presence baada ya Ruto kumaliza itakuja hapa. Kindiki atakuwa wapi? Hiyo ni matarao mnaonyesha, hiyo ndio kuua kura. Sababu rais amewatuma huko nje, mnaenda kumharibia kura. Mnasema matamshi ingine ya kukasirisha watu. Kindiki ndiye amekalia kiti. Unataka kusema ati Wetangula ndio atakuwa sasa? Kindiki yeye atoshe, profesa atoshe, na ni mtu anaunganisha kwa Kenya. Ala, mtu yeyote, nataka kuonya mtu yeyote ukigusa Kindiki nitadili na wewe vibaya sana. Mimi ni hatari, mimi nakufa na Kindiki, kufa na kupona. Kindiki saa hii agonjeka atake kidney, hata uliza ndugu zake, nitamtolea kidney na mbea. Huyu ni ndugu yangu na anasimama na yeye, na mtu yeyote akileta unyokonyoko kugusa Kindiki, I'll deal with you, na ndio utajua mimi ni mwanaume. Hakuna kitu ingine hapa. Wengi mko access kwa pesa ya serikali, unaweza toa milioni 1 na ufanyi kazi. Unajua penye unatoa pesa, unaenda unatoa hiyo, doesn't mean. Na ukikuwa too close to the president, that doesn't make you Look like you are a very special person than other people. No. Hauko special. Ni ile tu ni ndugu yako anakupea pesa aenda fanya hivi, lakini sio ati you are a leader kuliko mimi Kasmo Choi ama uko special, hakuna. Enda pole pole, tiri Kindiki na heshima. Treat Kindiki na heshima. Kindiki apewe heshima yake. Kama unataka kuuza rais huko nje, vile mimi namuuza, mimi nauza president. Ninamuuza kwa njia nzuri. Na anauza mwenye anamsaidia kazi na ni Kindiki. Hii yako ya pesa nane kutanganyana ati Wetangula ndiye atakuwa the 60 na tuko na Kindiki, peleka hiyo yako nyumbani kwako. Sisi hatuko huko. Sisi hatuko huko. Nimeongea yote na sitaki kuongea sana. Eh? Nimeongea zaidi na tutaendelea kuongea zaidi hapa nje. Saa hii ndio tutafungulia siasa kuongea mbele ya watu. Tuone nani supafu kwa hii Kenya. Hii ukora mingi tumekaa Amerika, ukora ukora hapa kutanganya watu. Saa hii watu wameanza kupanga watu hapa na hapa, kupangana kupangana. Wale watu wanatanganywa ni wananchi wa kupiga kura. Saa hii wale watu walitoroka, wabunge wengi baada ya kuchaguliwa walikuwa kuna WhatsApp group, walitoka WhatsApp group. Saa hii sasa wameanza kuingia WhatsApp group sababu wanatanganya wachaguliwe. Siku hizi mtu hata akikuja na mahelikopta, hiyo ni mali ya kuja na mahelikopta mingi. Msiangalie ati fulani anakuja na helicopter sasa kukua primitive mumpigie kura, hapana. Na kama mtu ameongoza, amekuwa governor, amekuwa senator one term mfano, amekuwa mbunge, aende nyumbani aachie wengine. Sio ati wewe ndio ulizaliwa kuongoza. Hapana. Angalia watu kama hao. Umekuwa mbunge, umekuja umekuwa gavana tena unataka kurudi senator. Hapana. Kwani yeye ndiye alizaliwa peke yake? Tuma hao nyumbani. Awe ni wa UDA, wa ODM, wa DCP, wa Wiper, awe wa chama yoyote. We are Kenya, we mean business. Watu wengine hii hakuna kazi Kenya. Siku hizi kazi iko kwa siasa. Kama umekula umetoseka kuachia na mwingine, hata majenzi wa kule, majenzi yetu wamesoma hakuna kazi. Na majenzi wakija kusimama kura kwenu, wapee kura. Msiwaache ati hawana pesa. Hata akitembea na danki punda, akitembea na tanki punda, akifanya kampeni, mupee kura. Msiangalie pesa. Wengi wamepora pesa yenu, wameiba tips. The most notorious thieves in Kenya ni wao wabunge sana sana, namba moja. Ndio hata rais alisema they are thieves. Wengine wamefungua mahospitali na ni wabunge, wanaiba pesa za SHA. Wengine unapewa pesa ya kujenga mseti, wapeane mtu akule pesa achenge contractor, wewe unakuwa tena contractor. Hata Raila aliongelea juu ya hiyo kitu, sababu ni waisi. Msirudishe hawa wabunge wengi 85% nyumbani, waende kukaa na mama zao nyumbani. Hiyo ndio naweza sema. Hapa kwa mtandao mnaweza, lakini kwa ground iko tofauti. Ni vile niko hapa kwa mtandao matusi, lakini kufika kwa ground Kasmo baby, Kasmo kila pahali inaenda, sababu wanajua usuli yangu, wanajua Kasmo kutoka miaka yote ni msemo kweli, na ile mtu wa Kenya mzima aogopi ni mimi, mnajua Simba ama Black Mamba, mbaya zaidi Black Mamba hatari. Sitaki kuongea, tupee Profesa Abraham Kithure Kindiki heshima yake, atumikie asabu wananchi na asaidie rais. Mimi ndio hiyo kusema. Thank you. Haya Kasmo, keep chumba choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mpaka imeshare hii kitu, nimeongea kama wanaume 20,000. Ifikie watu wote. Thank you. God bless you. God bless Kenya. God bless USA. God bless everybody. Ndio hiyo kusema. God bless Raila Amolo Odinga